Naam, shukran sana Okokusa. Na sasa nimpishe mwenzangu Nur Abdulaziz na taarifa kemkem kutoka maeneo tofauti ya humu nchini kwenye kapu letu la Matukio Majimboni.
Mamia ya wakazi wa jamii wa Wamasai kutoka hifadhi ya Ilngwesi, Laikipia Kaskazini hii leo wamefika katika afisi za DCI Nairobi kutaka kujua sababu wanachama wa bodi ya hifadhi hiyo walikuwa wameitwa katika afisi za DCI. Kulingana na wanachama hao, hawana ufahamu kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha katika hifadhi hiyo ambayo iko katika ardhi ya jamii yenye hekari 24,000. Kulingana na wanachama hao, tatizo lilianza pale baadhi ya wafanyakazi walipopigwa kalamu wakati wa mkurupuko wa ugonjwa wa korona, kwani baadhi yao hawakuelewana na maamuzi yaliyofanywa na usimamizi. Sasa jamii hiyo inadai kuna njama ya kuchafua jina la hifadhi hiyo.
Na sisi wenye hiyo shamba hatujajua hiyo, hatujajua kama imeharibia basa. Ile tunaona ni faida. Tunataka kujua hiyo ni nani hiyo mtu anajidai. Anajidai ako na nguvu sana. Ako na nguvu sana, naleta watu wetu mpaka hapa.
Wahudumu wa bodaboda eneo bunge la Lari Kiambu wanataka serikali kupitia idara husika kuweka ripoti wazi ya fedha wanazopaswa kulipa ili kujisajili, kwani wanadai kuwa wanatozwa kati ya shilingi 450 na 500 kinyume na maeneo jirani ambapo wanadai wenzao wanatozwa shilingi 70 pekee. Wanadai baadhi ya maafisa wanatumia shughuli hiyo ya kusajili upya wahudumu wa bodaboda kujinufaisha.
Tulichukua simu na tukampigia gavana wetu Nyoro na tukamuuliza pesa zinaingia kwa njia gani ama ni za nini. Dr. Nyoro akatuambia ya kwamba yeye hakuna akaunti yake inaingiza pesa ya bodaboda na hakuna pesa wamesema zitolewe na watu wa bodaboda.
Tungali katika masuala ya usajili, shughuli inayoendelea ya kusajili upya kadi za simu kabla ya Aprili 15 imevutia Wakongwe wengi Molo, kaunti ya Nakuru. Haikuwa bayana kwetu iwapo wazee hao walifahamishwa njia ya kuthibitisha laini zao zimesajiliwa ipasavyo kulingana na ufafanuzi uliofanywa na mamlaka ya mawasiliano. Nuru Abdulaziz, NTV.